Ameshindwa.
Hermenegilda Mugeni, KTN.
Naam, kwingineko ni kwamba baada ya miaka 77 serikali ya Marekani sasa imekata mahusiano yake na shirika la afya duniani WHO, hatua ambayo wataalamu wa afya wanaonya kwamba itaathiri pakubwa masuala mengi hasa katika vita dhidi ya mikurupuko na milipuko ya magonjwa ulimwenguni. Aidha, hatua ya serikali ya Rais Donald Trump ambayo imekuwa ikitekeleza mageuzi kwenye mifumo yake ya ufadhili inasemekana kuathiri pia hasa mataifa yanayoendelea ambao hutegemea shirika la WHO kwa kiasi kikubwa kupigana na magonjwa na vilevile pia jinsi ya kuimarisha mifumo ya afya panapotokea mkurupuko wote ule. Aidha, kuondoka kwa Marekani kwenye shirika hilo kunasemekana kuacha mwanya mkubwa wa mataifa mengine kubuni sera za afya ambazo hazilengi usawa. Na huku Marekani pia ikishikilia msimamo wake wa kutorejea kwenye shirika hilo kwa sasa, kinachosubiriwa ni kuona jinsi WHO itaziba pengo hilo lililoachwa na Marekani ili kuhakikisha kwamba mataifa ulimwenguni hayalemewi na magonjwa.
And I terminated it. China with 1.4 billion people. We have 350 to pay. We have, nobody knows what we have because so many people came in illegally, but let's say we have 325. They had 1.4 billion. They were paying 39 million. We were paying 500 million. It seemed a little unfair to me.
Na tusonge mbele mtazamaji. Kaimu kinara wa chama cha ANC Stephen Mutoro amedokeza kwamba